Ajiandae Mheshimiwa Mohamed Haji Khalid Kingunge wa CUF.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi hii asubuhi hii ili niweze kutoa mchango kwenye kamati teule iliyoongozwa na kakaangu Mheshimiwa Mahmudu Mohamed Musa, mwakilishi makini wa jimbo la Kikwajuni, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze kamati kwa jinsi ilivyofanya kazi kwa muda mfupi na wakatoa taarifa ambayo ina mapungufu kwa sababu ya muda, lakini kwa kweli inaonyesha picha halisi ya jambo ambalo limetokezea hapa Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze wajumbe wa kamati hii na niwapongeze makatibu waliosaidia utaalamu kwenye kamati hii na wale wote ambao walishiriki kwenye kuandika na kutoa hoja, ikiwa ni pamoja na mashahidi mbalimbali ambao kamati iliwahoji. Mheshimiwa Spika, hoja hii ya kamati teule ilianza tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2014 baada ya hoja Mheshimiwa Ussi aliyoitoa kama mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria. Baada ya hapo sasa tukaadhimia kuundwa kamati teule na tukaahirisha kwa sababu bunge la katiba, lakini baada ya kurejea bunge la katiba ndio kamati ikaanza kazi zake moja kwa moja. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze kusema kwamba ukweli uliopo sasa ni kwamba nyaraka zimeibiwa. Hata tusemeje, ukweli ni kwamba nyaraka zimeibiwa. Sasa nani kaiba? Ilikuwaje? Ni hasara gani? Ni juu ya kamati ambayo imeleta ripoti na serikali kwa ujumla. Kwa hivyo hoja yangu ya kwanza Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ametueleza kwamba nyaraka nyingi zimeibiwa na nchi imeingia hasara, taifa ni hasara kubwa. Lakini nadhani mapungufu yake ni kwamba hatukujua thamani ya hasara ambayo nchi imepata. Kwa sababu nadhani ni sehemu ya upungufu wa muda, na kamati haikuweza kutuambia kwa nyaraka ambazo zimeibiwa nchi imeingia hasara kiasi gani, kwa sababu naamini kila nyaraka ina thamani kubwa. Kama mwizi yeye ametumia nyaraka hizi kujinufaisha, itakuwa na nchi imekula hasara kiasi kubwa. Sasa tungejua tu thamani gani ya fedha ambayo taifa limeingia kwa wizi huu wa nyaraka za serikali. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme tu kwamba nani kulaumiwa kwenye wizi huu? Kwa vyovyote utakavyosema, kama ni mpenda ukweli, wa kulaumiwa ni serikali ya Zanzibar kwa hoja ambazo naomba nizitoe. Kwanza, serikali yenyewe ilikuwa haijui Humudi nani. Baina ya Zanzibar serikalini, wizara na ofisi ya mambo ya nje walikuwa wanagongana. Mmoja anasema Humudi ni afisa wa balozi, mmoja anasema afisa ni mkarabati wa jengo la Beti Ajabu. Kwa hivyo serikali yenyewe ilishindwa kumjua nani Humudi. Hii nini maana yake? Maana yake hii ni kwamba watu wanaingia Zanzibar bila utaratibu wa kisheria. Ikiwa serikali haijui Humudi nani na alianzaje, wanaamini kwamba wao ni afisa tu anayeshughulikia matengenezo ya jengo mpaka anaathiri nchi, serikali hakumjua. Hili ni kosa moja serikali ambalo walitenda na lazima wakubali lawama. Nawashukuru sana idara ya mambo ya nje kwa kutuwekea wazi kwamba Humudi alikuwa ni afisa ubalozi na kwamba hii imedhihirisha kwamba Zanzibar wanaingia watu kama siafu. Haiwezekani kwamba nchi yote inaingia hakuna hata rekodi ambayo imewekwa huyu nani na ana madhumuni gani. Kwa hivyo mwanzo kulaumiwa ni serikali wenyewe kwamba walimuingiza Humudi Zanzibar bila kumjua nani. Na kwa picha hii yeyote anaweza kaingia na akafanya lolote, kwa sababu hatujui nani anaingia kwa utaratibu wote. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini serikali imekiri kwamba walijua hili swala kwamba kulitokea wizi. Kwa mujibu wa Hansard ya tarehe 29 mwezi wa 5 2014 ya Mheshimiwa Harun, ambayo kama waziri amekiri kwamba serikali ilipata taarifa na ilijua.
Na amesema kwenye Hansard yake kwamba wahusika waliitwa na wakahojiwa na wakakiri. Mheshimiwa Waziri atuambie basi nani aliowaita? Ni hawa Mwanakombo na wenziwe au nani aliowaita? Ikiwa serikali iliwaita watu wakahojiwa wakakiri, mpaka baraza linapiga makelele hakuna hatua, ni udhaifu wa pili wa serikali. Kwa hiyo mimi nataka Mheshimiwa Waziri aniambie nani aliowaita, na hawa watu waliotajwa humo kwenye ripoti, wale waliokamatwa watu watatu au wale Humudi na kundi lake ambao ndio waliowaitwa wakahojiwa. Na kama kuna barua basi iko barua ambayo iliandikwa na wizara wakaitwa, basi tulete barua. Kwa nini hoja yangu ni hiyo, Mheshimiwa Spika? Hoja yangu ni hiyo kwa sababu naamini kwamba walioitwa sio waliokamatwa. Waliokamatwa na polisi wakatoa uchunguzi sio walioitwa na serikali. Kwa hivyo walioitwa ni mbali na waliokamatwa ni mbali. Na kwa msingi huo walioitwa wanajulikana na ndio waliofanya kosa. Mheshimiwa Spika, ni aibu kubwa. Na mimi nataka wale wote walioshukiwa wakamatwe na naunga mkono watusaidie. Humudi anapowaambia kwamba nipeni nyaraka ili na nyinyi mpate pesa kama mabosi wenu, mabosi wenu wepi? Inaelekea hao ambao walipigwa simu sio mabosi, kuna mabosi wengine. Watuambie ni wepi, ni mkurugenzi, ni nani? Kwa hiyo Spika, nchi imeamua kufukua kaburi na naambieni mtakuta mengi. Tukiamua kufukua makaburi hapa yatajitokeza mafupa mengi sana ambayo itakuwa ni aibu kwetu sisi kama serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi siamini kakangu Mheshimiwa Hamza pale amesema jambo moja muhimu sana. Huyu ambaye Fuadi aliyepewa 20,000 atuambie 20,000 ya Tanzania mani, riali au dola. Hatuamini kama yeye anaamini Humudi kwamba atatajirisha, halafu mtu antoe ofisini mpaka samaki ampe 20,000. Kwanza ni rushwa, kwamba amekiri kwamba amepokea rushwa 20,000. Kwa hivyo sheria ikamate mchukua rushwa. Lakini mimi siamini kwamba 20,000 ndio aliopewa na akaficha ukweli. Wakamatwe wote waliohojiwa, waliowasiliana, waliofanya kila hatua ili wasaidie ushahidi. Mheshimiwa Spika, naamini kwamba waliotenda kosa wanajulikana. Ofisi hii ina mkurugenzi ambaye ametajwa, lakini kuna Omar Sheha kwa mujibu wa ofisi hii ndio afisa wa tafsiri ya lugha, translator. Na Humudi Vereje, Humudi na nyaraka, yeye alikuja hapa kama ni mtu anikarabati majengo. Ilikuwa kuwaje akatoka kwenye majengo mpaka kwenye nyaraka? Tuambieni ilikuwa kuwaje? Mimi naamini serikali walikuwa wanajua, na Mheshimiwa Waziri, hasa Mheshimiwa Waziri Haruna hatusaidie basi. Humudi ilikuwa kuwaje kutoka Mambo Nsige kwenye jengo, msimamizi wa ukarabati wa jengo mpaka kwenye ofisi ya nyaraka Kilimani, ilikuwa kuwaje? Kaalikwa, na kama kaalikwa itakuwa iko barua, ilikuwa kuwaje? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naunga mkono kwamba watu wakamatwe, tena kwa nia moja tu, kwa nia ya kutusaidia ushahidi, mabosi waliokuwa wananufaika ni nani? Ni huyu aliyoko Marekani, amekuwa sasa hivi ndio nani anafurahia kwenye WhatsApp, au wengine wapo hapo ndani ya nchi wamejificha. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Spika, nina wasiwasi kwamba watakamatwa vilagaa watawacha mapapa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama hivyo ndio ndivyo, nashauri kwa Mheshimiwa Naibu Spika kwamba serikali ichukue hatua za kibusara bila kuathiri uhusiano wetu na nchi ya Omani, lakini tupate ukweli nani waliohusika. Ni hawa waliokamatwa na kusimamishwa kazi au kuna hao wakubwa ambao ndio walikuwa wakitumia wadogo kwa manufaa yao? Mheshimiwa Naibu Spika, ikifikia hatua hiyo ndio nchi itapata ukweli, na kwa kweli Zanzibar watajua nini kilichotokezea.
Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa watu wamehojiwa, simu zimeonekana hapa kwamba watu wamepigwa simu na anaambiwa kwamba tusaidie ili unufaike kama bwana wako naye alivyonufaika, tuambiwe ni nani wakubwa gani. Sasa wale waliopigwa simu wale wakakamatwa wale ndio watatuambia hao mabosi ni wepi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba mkurugenzi alifanya uzembe. Humu inaambiwa kwamba alikuwa anaumwa, alikuwa hayupo, lakini naamini kwamba wizi huu ilikuwa anaujua, na hata kama haujui, watuambia kwenye ripoti kwamba Mwanakombo alikuwa anaingia na mkoba na wanamuona, lakini walikuwa wakisubiri ushahidi wa Kinyamwezi. Kwa hivyo hii lugha yake kwamba mtu anaiba anaonekana, lakini anaachiliwa tu mpaka amalize ndio ajaambiwe wewe kaiba. Haiwezekani. Ofisi nzima ya nyaraka ilikuwa ina tatizo, na naamini kwamba viongozi wa ofisi ya nyaraka ndio tatizo. Wakamatwe, wahojiwe, watusaidie, badala ya kuwakamata watu ambao nadhani watakuwa hawana mchango mkubwa kwenye kutoa majibu ya swala hili. Mheshimiwa Spika, baada ya hoja hizo nasema kwamba serikali iwe makini ili kulinda uhusiano wetu sisi Zanzibar na Omani, lakini wale mang'weng'we waliofanya makosa haya badala ya kuonea wadogo wakamatwe, watafutwe. Na mimi naamini mkimkamata Humudi hii leo, Humudi mkimkamata atasema nani alikuwa akinisaidia kupata taarifa hizo. Mimi siamini kwamba mtu atakuwa mpumbavu kiasi hicho. Humudi leo mkimkamata atawaambia kule aliingiaje, alianzaje, na huyo bosi anayenufaisha nani? Ni wale wadogo wadogo wenye mkoba wanaosokana au nani? Mheshimiwa Spika, mimi kwa jinsi ya upeo wangu ninavyoamini, wale wanaosukana ni chambo tu, lakini kuna watu ambao walikuwa wananufaika na nyaraka hizi na ndio chanzo. Hawa waliokamatwa wote na hakika hawajui Kiingereza Kiarabu, mpaka anaamini kwamba hii nyaraka ina maana, mpaka anaamini nyaraka ina maana, nyaraka ya Kiingereza au Kiarabu hataijuaje hija? Kwa hivyo anayejua thamani ya nyaraka ni yule mwenye kujua kile ambacho kimeandikwa. Wale walikuwa kule wakisukana, nadhani walikuwa wanatumikia mabwana tu. Sasa nadhani wakamatwe wote kwa ujumla, wahojiwe ili tuwajue, na wa mwanzo kukamatwa na Mheshimiwa Hamza, wa kukamatwa mwanzo ni Humudi, atuambie kule alifikaje ili tupate ukweli na tuweze kusaidia serikali. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na napendekeza maoni yangu.
Asante Mheshimiwa Hija. Sasa nafasi ni ya Mheshimiwa Mohamed Haji Khalid, baadaye Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir na ajiandae Mheshimiwa Abdalla Juma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kupata nafasi ya kutoa machache sana juu ya kadhia hii iliyoko mbele yetu. Nianze Mheshimiwa Naibu Spika kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha Jumamosi ya leo, kwani siku ya kazi kinyume na utaratibu wa kawaida. Pia nikushukuru kwa kunipa nafasi hii, na nianze Mheshimiwa Naibu Spika kwa kumpongeza mwenyekiti wa kamati hii kwa kuwasilisha kwake ripoti hii kwa umakini sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati hii, kwa hivyo niwapongeze watu wa nyaraka, watu wote wale ambao tulishikiana nao katika kufanya kazi hii muhimu na ngumu. Pia nimshukuru Mheshimiwa Abdalla Mohamed Ali ambaye yeye tulimchukua kama ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, na kama mtu alitokea wakati alipokibwaga Kiarabu angalidhani kwa huyu ni manga kutoka Oman, kumbe ni manga kutoka Makombeni. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nianze mchango wangu kuhusu mazingira ya jengo binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani ofisi ile ilipoanzishwa Mwaka 63 mazingira yake hayakuwa kama yalivyo leo. Nadhani ilikuwa ni pahala jengo liko peke yake, ilikuwa halikuzungukwa na nyumba nyingine za watu binafsi. Lakini leo jengo lile limezungukwa na mlango wake mkuu pia ni mlango wa nyumba ya mtu binafsi. Lile ni moja katika tatizo kubwa, gumu na sugu. Hata tukaeka mlinzi mwenye mzinga, kwa sababu lango kubwa la kuingilia pia ni lango la kuingilia la mtu wa nyumba ya mtu binafsi. Hatuwezi kumzuia mtu binafsi kuingia katika nyumba yake. Kwa hivyo serikali ifanye jambo moja, imtafutie mmiliki wa nyumba ile pahala, ama wamjengee au wampe pesa za kutosha za kuweza kujenga nyumba nyingine pale aondoke, ili eneo lote lile ndio ni mazingira ya jengo lile letu la nyaraka. Mheshimiwa Naibu Spika, upotevu wa nyaraka hizi ni sehemu ya kuipoteza historia ya Zanzibar, kwa sababu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nyingi ya nyaraka zilizopotea zinahusu mambo ya tawala za kifalme zilizopita miaka kama 150 nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna nyaraka ambazo wafalme walikuwa wanafanya mawasiliano na nchi nyingine, nyaraka hizi zimepotea. Kuna waraka ambao ulipiga marufuku biashara ya utumwa, waraka huu haupo. Kuna waraka ambao ulikuwepo kwa ajili ya utumwa Zanzibar, na waraka ule kadhalika nao haupo. Hii ina maana nyaraka nyingi zilizopotea, zilizochukuliwa ni kujaribu kuondoa historia halisi ya Zanzibar. Na hii ni jambo la kawaida kwa Zanzibar, kwa sababu hata sisi tulipo leo kuna sehemu ya historia yetu tunaipotosha, tunaikataa. Kwa mfano, sisi tulipo leo tunaokataa uhuru wa 63. Tunapoandika historia ya Zanzibar, waandishi wa leo, uhuru wa 63 hauitwi hesabuni, kwani uhuru ni kupotosha historia, hata una siku moja mbili au tatu, lakini ulikuwa ni uhuru. Lakini katika historia yetu uhuru huu hautuhesabuni. Kwa hivyo tuna tabia ya kujaribu sisi Wazanzibari wenyewe kupotosha historia yetu. Kwa lengo kubwa la upotevu huu ni kupoteza historia halisi ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, nyaraka nyingine zilizopotea ambazo mle hazimo ni nyaraka za majengo ambayo nyingine ni majengo muhimu sana leo katika nchi hii. Ni majengo makubwa katika nchi hii, waraka wake haupo. Hasa hata kama majengo hayo pengine iwe yametaifishwa, lakini utaifishaji wake je, ulikuwa verbal na hiyo sauti ya kutaifisha ilihifadhiwa au ulikuwa kwa maandishi? Kama hakuna, huyo aliyechukua waraka huu, iko siku kuna pahala pakubwa sana atakuja padai na atakuwa na haki hiyo, kwa sababu waraka wake anao. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sitaki niseme nani kaiba kapeleka wapi, lakini niseme nyaraka zimepotea tena nyingi sana, tena zile ambazo ni muhimu sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vitabu ambavyo ni vya tiba havipo, na vile vichache vilivyobakia vishataabanika. Kuna vitabu tulipojaribu kufungua kurasa zake zinagandana. Ningeshauri Mheshimiwa Naibu Spika, taasisi hii ifanye maarifa ya kuvihifadhi vitabu vile ili virudi katika uhalisia wake, vinginevyo hatimaye vitageuka unga wa karatasi. Mheshimiwa Naibu Spika, vitabu vingine, nyaraka nyingine halikuibiwa buku zima kama ilivyo, lakini watu wanapoazima pengine kwenye kurejesha, kwa sababu hakuna uangalifu wa peji baada ya peji, kuna vingine, kuna peji fulani tu zinyofuliwa katika kitabu fulani kilichoazimwa. Wengine ni wataalamu, hakuchukua the whole volume, lakini kachukua kitabu, katazama, kaona sehemu hii inahitaji, katoa ukurasa. Katika upekuzi wetu tuligundua kwa kuna baadhi ya vitabu vimenyofuliwa, kimerudishwa, lakini baadhi ya kurasa hazimo. Kwa kweli system ya uazimaji na urejeshaji si mzuri. Tulibaini yule anayeazimisha anaandika sehemu ya yule aliyempa kitabu. Kwa hivyo inaonekana yule anatoa kitabu ndiye anayechukua kitabu, yule anayetoa waraka yeye ndiye anayechukua ule waraka. Sijui, inawezekana kwa taaluma nyingine iko hivyo, lakini katika hali ya kawaida ya uwekaji wa kumbukumbu tuliona kwa ile ni kasoro, pengine ni ukosefu wa lugha, kama ndivyo mkosefu mimi wa lugha ya Kiingereza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo hilo lilikuwa liko. Kwa hivyo ili kuondoa kasoro hizi ndogo ndogo, taasisi ile wafanyakazi wake wapewe mafunzo ya kuweza kutunza na kuweka kumbukumbu sahihi. Pia Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna mgongano baina ya kamishni ya wakfu na hii taasisi. Kuna nyaraka taasisi imedai kuwa tumewazima watu wa kamisheni, ziko wazokubali kwa ni kweli tumechukua, lakini ziko wazokataa kwa hakuchukua, lakini sisi wametuambia kwa wamepatwa kamisheni. Kwa hivyo taasisi mbili hizi, watu wa kamisheni wanashughulika na sehemu fulani tu, si ya kila kitu, lakini tulikuta kwa kuna mgongano wa aina hiyo. Kwa hivyo ili kuondoa migongano ya aina hiyo, lazima taaluma ya kuchukua na kurejesha nyaraka ielezwe na iwe nzuri zaidi. Vinginevyo, Mheshimiwa Naibu Spika, historia yetu, rasilimali yetu itatupotea bila kujua. Mheshimiwa Naibu Spika, mchangaji mmoja hapa kasema kuna watu wanadhani kwa waraka si karatasi tu. Nyaraka hizi ni karatasi, lakini si karatasi tu. Ni kweli ni karatasi, lakini si karatasi tu, ni karatasi zenye thamani tena kubwa, kwa sababu hao wanaozitafuta si wapumbavu kwa watafute nyaraka hizi kwa pesa nyingi, halafu iwe hazina thamani. Zina thamani yake na zina umuhimu wake, kwa sababu nyingine ni za miliki ya mali iliyomo ndani ya Zanzibar, nyingine ni historia ya Zanzibar, nyingine ni kumbukumbu muhimu za Zanzibar. Serikali ilichukua juhudi ya kukusanya kumbukumbu zile kwa pamoja ili zitumike leo, kesho, kesho kutwa na muda mwingine wowote hadi mwisho wa dunia. Lakini kila siku zinanyofuliwa kidogo kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizi huu, samahani, upotevu huu haukuanza pale tupona sisi tu, ulianza miaka mingi nyuma. Na tatizo la serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, pale anapobainiwa mtu fulani kafanya uharibifu fulani, hukumu yake kubwa, adabu kubwa anayopigwa ni transfer. Mheshimiwa Naibu Spika, uhamisho si adabu wala si adhabu. Uhamisho ni jambo la kawaida kwa mtumishi wa serikali. Mimi nilikuwa mwalimu zamani, na mkataba wangu uliofungishwa utafanya kazi katika sehemu yoyote ya visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa hivyo ningepigwa uhamisho kutoka Kengeja nikapelekwa Makunduchi, ingalikuwa si adabu, kwa sababu ni mkataba wa kazi. Ningepelekwa kisiwa Panza, ingalikuwa hata iwe wakubwa wangu wakusema kwa ni adabu, mimi mwenyewe ingalikuwa kwa si adabu, kwa sababu ni mkataba ndio sign wa kazi kwa kufanya kazi popote ndani ya Zanzibar. Hivyo leo mtu kafanya afanyavyo, wamtoa pale wampeleka pengine, sasa ndio wamtia adabu. Sijui adabu ya serikali hii ikoje? Kwa uhamisho ni adabu, ina maana nchi hii haina uhamisho. Kwa watu wafanya wafanyavyo, hata akishashiba ahamishwe apewe pengine akatumie upya. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kadhia hii lazima itafutwe nani kahusika, na anayehusika hatua za kisheria dhidi yake zichukuliwe. Kama kweli serikali inazithamini na inakubali kumbukumbu zilizoko pale kwa ni mali ya taifa, basi lazima hatua zichukuliwe na namna bora ya kuzitunza iimarishwe. Haitakuwa vyema kabisa kwa tumetumia wiki 6 kufanya kazi ile ngumu, wengine mazingira mule hatuwezi, tunakohoa kama paka, halafu serikali ione kwa ripoti imeletwa, watu washasema wasemavyo na lende lendako. Hii Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa baraza hili halifanyiwi haki na serikali. Serikali, baraza imetutuma, serikali tunaipa ripoti yetu, serikali lazima ichukue hatua muafaka, isimwone mtu, lakini pia isimpendelee mtu, isimwone mtu, lakini pia isimpendelee mtu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitashangaa kweli kweli kuona kwa serikali kuhusu kadhia hii ya upotevu wa nyaraka kwa itakaa kimya kama ilo na baridi, kwa sababu mtu akiwa na baridi achukua blanketi akajivungavunga akatetemeka tu. Je, serikali kuhusu swala hili itajivunga blanketi ikae kimya? Kama itakaa kimya kama ilivyokaa kamati nyingine, Nitapendekeza kwenye baraza lijalo baada ya uchaguzi kuwa kamati teule zisiundwe tena, kwa sababu itakuwa hazina maana, kwa sababu zote isipokuwa hii ambayo hatutajua matokeo yake, hakuna hatua hasa zilizochukuliwa dhidi ya wale ambao wamehalifu sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa kuwa nilikuwa mwanakamati sina mengi ya kusema, lakini kama nililoanzia nataka nimalizie. Mazingira ya ile ofisi sio mzuri, kwa sababu ina lango kuu na mlango wa mtu binafsi. Lile ni moja katika tatizo mama. Huwezi ofisi kubwa kama ile ya serikali ikawa mlango wake mnatumia na watu wengine ambao hawamo katika ile taasisi. Hata tuweke mtu mwenye mizinga mikubwa namna gani, huwezi kumzuia mtu kuingia katika nyumba yake kwa sababu una mzinga tu. Vinginevyo tutafute njia yoyote ile inawezekana, lakini lango lile litumike kwa ile ofisi tu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema kuwa naiunga mkono 100% ripoti hii, na ningeomba serikali baadaye itafakari na ichukue hatua za kufaa dhidi ya wote wale watakaohusika kwa wana makosa kwenye kadhia hii. Asante sana.
Asante Mheshimiwa, tunakushukuru.